Na mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na kitu ambacho kimetokea huko mtandaoni. Ni kwamba Diamond Platnumz bwana, baada ya songo mbingo ambazo zili happen tokea siku ya jana, kama unavyofahamu kwamba Diamond bwana yuko katika katikati ya ugomvi ambao unaendelea kati ya Juma Lokole pamoja na bibi Zuchu ambaye ndo mpenzi wake kwa sasa hivi. Kama unavyofahamu kwamba Zuchu ni bebe wa Diamond Platnumz, yani wapo katika mahusiano kwa muda sana sasa hivi zaidi ya miaka 3, wapo katika relationship. Sasa kitu ambacho tumenotice bwana ni kwamba kwa muda wote huu Zuchu alikuwa akisikika mara kwa mara akiwa anazungumza waziwazi kwamba anataka kuolewa na Diamond, lakini pia hata katika nyimbo siku moja wakati wana perform, nadhani utakuwa unakumbuka kwamba Diamond alidokeza kwamba je, Zuchu atamzalia, lakini Zuchu akasema kwamba mpaka akimuoa, yani kwamba akimuoa basi moja kwa moja yeye atamzalia, lakini hayuko tayari kuzaa na Diamond mpaka ndoa ipite. So mpaka hapo watu wakawa wameshaelewa kabisa kwamba Zuchu anaweka mitego kwa ajili tu ya kuhakikisha kwamba Diamond anafanya maamuzi hayo ya kumuoa. Yani kwa kifupi ni kwamba Zuchu anataka kuolewa na Diamond then ndo mambo mengine yaendelee. Yani ana kiu, ana shauku, anatamani kuolewa na Diamond. Lakini pia alishawahi kuzungumza akiwa pale Wasafi wakati anafanya interview, aliwaambia wafanyakazi kwamba wamuombee au wamshinikize Diamond amuoe. Umeona, kwa namna moja au nyingine ni moja kati ya vitu ambavyo vinasemekana huko mtandaoni kwamba bibie Zuchu alishawahi kuzungumza hivyo kwamba wafanyakazi wamtetee kwa bosi wao amuombee au amuoe. Umeona eh? So situation ilikuwaga hivyo, lakini baada ya hayo yote, at the end of the day tumekuja kugundua kwamba bibie Zuchu alikuwa na ugomvi na Juma Lokole, na hii inatokana na kwamba Juma Lokole bwana yuko very close na wakina Mama Dangote pamoja na Esma Platnumz, na kwa mujibu wa habari za ndani kabisa ambazo tumezipata inasemekana kwamba Mama Dangote na Esma hawamtaki Zuchu, yani hawataki Zuchu aolewe na Diamond. Umeona bwana. Kwa hivyo basi hii imepelekea moja kwa moja sakata la Zuchu kuwepo na ugomvi kati yake yeye na familia ya Diamond, lakini pia ugomvi kati yake yeye na Juma Lokole, kwa sababu Juma Lokole anasimama na familia ya Diamond, na ndio maana kutokana na ugomvi huo, hata siku ambayo Zuchu alienda kufanya interview pale Wasafi, basi moja kwa moja Juma hakuwepo, hakuhudhuria, jambo ambalo watu wakawa wameisha noti kwamba ni kutokana na ule ugomvi ambao upo kati yao. Na at the end of the day ni kwamba Zuchu alimuomba radhi kama kuna sehemu ambayo yeye alimkosea Juma Lokole, akamwomba msamehe. So mambo yalikuwa ni mengi kweli kweli, lakini at the end of the day ndio hivyo tena, kumekuwepo na ugomvi kati ya Juma Lokole, na juzi tena Juma Lokole katika kipindi akafanya mahojiano na kaka wa Diamond Platnumz na kumwambia kwamba Zuchu huku nje watu wanamuita king'ang'a. Je, yeah, ushawahi kuzungumza na Diamond amuoe? Zuchu akamind baada ya kuiona hiyo interview mtandaoni na maneno yakawa mengi, akamwunfollow mpaka Diamond mwenyewe kutokana na kwamba Diamond alishawahi kumlalamikia, yani Zuchu alishawahi kulalamika kwa Diamond, lakini at the end of the day ni kwamba Diamond hakurespond chochote. Sasa mpaka sasa hivi hapa ni kwamba Diamond alikuwa yuko kimya na watu wengi sana wanataka kuona, je, kutokana na hili ambalo linaendelea, Zuchu kumind Juma Lokole, Zuchu kumunfollow Diamond, Zuchu kuamua kutuma barua BASATA pamoja na kupeleka kesi mahakamani kuhusiana na vitu ambavyo vinaendelea, ni kama vile watu wanambuli na kumfanyia harassment mitandaoni, hususan wafanyakazi wa Wasafi, yani specifically Juma Lokole, kudai kwamba eti Zuchu, kwa mujibu wa Zuchu, anaona kama vile wanamdhalilisha kusema kwamba yeye anang'ang'ania ni king'ang'a, anang'ang'ania ndoa na Diamond. Umeona bwana. Kwa hiyo kutokana na hilo sakata lote, Zuchu ikabidi mpaka katika ukurasa wake wa Instagram ametoa ule utambulisho kwamba yuko chini ya lebo ya WCB, yani ile signed under WCB Zuchu ameitoa, kitu ambacho watu wengi sana wameona kama vile binti anataka kujitoa mpaka WCB kwenyewe. Umeona bwana. Lakini baada ya hayo yote kutokea, tukawa tunasikilizia Diamond atazungumza nini. Kuna ujumbe ambao leo Diamond ameuposti katika Insta story, ni ujumbe ambao Diamond ameposti kuhusiana na show ile reality TV show ambayo inaruka Netflix. Na katika ujumbe huu Diamond ametoa maelezo ambayo kidogo kwa namna moja au nyingine yana mafumbo ndani yake. Diamond ameandika kwamba leo mchezo wetu mwingine wa Netflix unatoka. Kama kawaida yangu sijawaangusha humo humo ndani. Enjoy, share, have fun, burudika.
Nao kama unavyoburudika na michezo mingine, burudika nao kama unavyoburudika na michezo mingine, na si kuleta tafsiri tofauti kwenye maisha yangu ninayoishi. Umeona bwana, umeona. Kwa hiyo Diamond ametoa kama vile tahadhari, amejihami mapema kabisa kabla mambo hayajawa meusi, kwa sababu tunakumbuka kwamba season iliyopita ya huo mchezo ambao Diamond anausema ni ile reality TV show ambayo inaruka Netflix, inashutiwa South Africa, inaitwa Young Rich and Famous Africans, ambapo humo ndani kuna wakina Two-Face Idibia, kuna Zari the Boss Lady, sasa hivi nasikia kuna mpaka yule Shakib Cham mume wa Zari naye pia yumo humo ndani, kuna mwanadada kutoka Ghana Fantana naye yupo humo, ambapo katika mchezo uliopita ni kwamba Diamond alionekana akiwa anambusu Fantana mdomoni, kitu ambacho kikamfanya Zuchu akakasirika na akaenda kuvunja ma TV nyumbani kwa Diamond Platnumz. Umeona bwana. Kwa hiyo sasa this time around ni kwamba Diamond hataki tena yale yajirudie, pamoja na hizi drama ambazo zinaendelea mitandaoni kuhusu Zuchu. Anahisi kwamba vitu ambavyo amevizungumza mule vinaweza vikaleta mambo mengine mazito zaidi katika mahusiano yake yeye na Zuchu, vinaweza vikamcharua Zuchu zaidi. Kwa hiyo Diamond ameamua kujihami kwa kusema kwamba ameandika kwamba hapa kwamba burudika kama unavyoburudika na michezo mingine na si kuleta tafsiri tofauti kwenye maisha yangu ninayoishi. Umeona bwana, Diamond ameandika hivyo kwamba ule ni mchezo. Yaani amejitahidi sana kuspecify kwamba ule ni mchezo, kwa hiyo uburudike nao kama unavyoburudika na maigizo mengine, maana ndo hicho alichokuwa anakimaanisha hapa. Na humo ndani bwana tumeona trailer ya Netflix show hiyo ya Rich Young and Famous Africa. Humo ndani bwana Diamond yuko na Fantana. Kwa mara nyingine wana discuss na Fantana akawa anamuuliza Diamond, je, wewe kweli Zuchu hauko naye kwenye mahusiano? Na bibie na sorry, na Diamond bwana amemkana Zuchu waziwazi kwamba yule ni msanii wangu wala hatuko kwenye mahusiano. Sasa je, imagine hiki ambacho kinachoendelea huku Tanzania ambapo Zuchu ana ugomvi mzito na familia nzima ya WCB, ana ugomvi mpaka amemunfollow mpaka Diamond mwenyewe, ana ugomvi na Juma Lokole. Umeona bwana. Sasa hiki ambacho kinachoendelea, alafu Zuchu aje aone tena huko Netflix Diamond amemkana kwamba yeye sio girlfriend wake. Imagine atakuwa katika hali gani? Kama last time alivunja ma TV, sasa hivi kuna ugomvi, alafu tena huko akiangalia Netflix tena Diamond amemkana. Kwa hiyo ni tatizo juu ya tatizo. Ndio maana Diamond amejitahidi sana kuspecify kwamba huu ni mchezo tu, yani ni kama vile maigizo, kama maigizo mengine watu tu wa enjoy, wasiambatanishe na maisha halisi ambayo yeye anayoishi. So wadau wameona hilo. Ngoja nikusomee baadhi ya pages zilivyoripoti. Kuna page hapa ameandika kwamba bwana, kumbe dada alikuwa anatafuta pa kupumulia, kisa kilikuwa ni hiki kwenye msimu wa pili umewaka tena bwana. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa anasema bwana, yaliyopo kwenye Netflix hayahusiani na maisha yangu. Diamond ameandika hivyo. Kwamba yaliyomo Netflix ni tofauti kabisa na maisha yake halisi anayoishi. Yale ni burudani, kwa hiyo watu wa enjoy na wasitafsiri sivyo ndivyo. Diamond ameandika hivyo. Kuna page nyingine hapo amekuja ameandika kwamba Diamond amemjibu Juma Lokole kuhusiana na Zuchu. Akiwa ameandika kwamba star wa mziki wa Diamond Platnumz amemjibu Juma Lokole kisa klipu inayosambaa mitandaoni inayomuonyesha Diamond akiwa anamkana Zuchu kuwa ni msanii wake tu kwenye ile show ya Young Rich and Famous Africa inayoruka Netflix mbele ya Fantana. Diamond amesema kuwa watu wasifananishe maisha yake halisi na anachokifanya kwenye kipindi hicho cha huko Netflix. Umeona bwana. Kwa hiyo hii ni songo mbingo nyingine, ngojeni tuone kitakachotokea, Zuchu atareact vipi, kwa sababu hili jambo linaweza likamcharua tena kwa mara nyingine. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.